Actually crashed yesterday. Now, the family of the late Captain Hillary Litali, one of the deceased, are still coming to terms with the loss of their dear one. Our Nakuru-based reporter, Ken Gashohe, had the opportunity to speak to the family earlier. Let's listen in.
Naitwa Dickson Litali. Ndiyo, mimi ndio baba mzazi wa Hillary, na vile ambavyo mama yake ameweza kueleza, huyu kijana ndiyo kijana wetu kifungua mimba ama wa first born. Tuna watoto wawili, Hillary na Willis. Kijana Hillary tanzia utotoni mwake tumemlea na kumkuza kwa maadili ya kiungu, maadili ya kupenda watu na kuwaheshimu watu. Kijana Hillary amesoma kwa shule ya chekechea, akaenda kwa shule ya msingi ya Muslims ambayo iko kwa slums ya Kaptembwa. Kijana Hillary akaweza kuwa mwanafunzi wa kwanza tanzia hiyo shule ijengwe kutop kwa mtihani na marks ya juu.
Kwa majina yangu naitwa Evelyn Namuto Litali, ila ikiwa mtoto wangu kifungua mimba, na tulipopata ripoti yake iliweza kutupata kwa njia ya kushtuka sana, kwa sababu mtoto wangu alikuwa na mimi hapa tarehe 6 tukienda kupanda shamba ya mahindi kwa shamba, na akawa amenipanga kwamba atakuja mwezi wa 5 akienda kuweka roofing nyumba ambayo tulikuwa tumeanza kujenga. Na sasa Mungu amemchukua. Sina lolote ambalo naweza sema, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa anampenda Mwenyezi Mungu, na ni mtoto wa heshima, na ni mtoto wa bidii, na ni mtoto ambaye ana mtazamo wa kuendelea.
Right, and may peace be granted to the family of the lost soul, the fallen soldiers. We're going to now to take a very short commercial break, but when we come back, we'll be heading to the family of the Chief of Defense Forces, Francis Ogolla. Please stay with us.